Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Mimi Ziko TV ni wewe uko nayo ya mchungaji.
Wameenda bedroom.
Oh. Kwa tuingie.
Kocha, kocha, kocha. Wameenda bedroom. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Naulizaje?
Yeah.
Wameenda bedroom. We, hiyo ni noma.
Si itabidi tuingie.
Itabidi hapa kuna lingine.
Yeah. Yeah. Kama ameingia hapo itabidi tuingie.
Acha tujaribu, unajua. Tulia, unajua lazima tujaribu kuangalia tusiingie hapo. Sikio umetolewa nini? Kidney. So huyu kijana mzee, unataka tufanye nini? Juu lazima tuulizane kabla tuingie. What's your plan?
Kijana lazima kwanza nimlete juu.
Ulikuwa unataka kumleta juu kiaje?
Hata kumpiga tu hapo kwanza.
Kuja, kuja. Mimi nataka nikwambie vita haitasaidia. Ikifika ni hapo, vita haisaidiangi. Ile kitu utafanya ni kutulia. Unaona?
Lakini inaniuma sana, Mister, inaniuma sana.
Tuende.
Nikifikiria tu vile nimependa huyo mwanamke. Na huyo kijana pia vile nimemleta hapo. Najaribu kuangalia maslahi yake, alafu anifanyie kitu kama hiyo, inaniuma sana.
Lazima iume.
Inaniuma. Inaniuma kabisa. Hata kama si wewe ungekuwa hapa, sasa ningekuwa nimefanya kitu kingine yenye ingekuwa imeenda hata kwa news. Kunaumia. Unakumbuka hiyo maneno huyo mwanamke amesema mbele yako? Na hajai niambia tukiwa wawili. Kwa hivyo naumia sana.
Lazima Sawa.
Wewe acha. Hapana. Kwanza acha hizo story. Hapana.
Sasa mchungaji anakuja saa ngapi? Tutachelewa.
Masaa yake hata ndio hiyo nastahili kuenda.
Hebu songea hapa.
Nakujanga hiyo masaa yake. Nani?
Hebu songea hapa.
Hapana.
Umesema leo ni bei. Umesema leo ni bei.
Ndani.
Labda kesho. Leo hapana.
Hebu songea hapa. Songea. Leo unasema.
Hai, hapana. Leo hata nilikuwa naenda mahali pengine nitachelewa.
Songea hapa kidogo basi. Sasa leo sema hutaki.
Leo.
Wacha nifunge mlango asisikie.
Nakuongelesha.
Ni akina nani hao wameingia huko?
John,
Yes, Pastor.
hapa ndo ulihamia?
Yes, Pastor.
Na tukiongea na wewe huku niambia unahama.
Hebu vaa shati, vaa shati.
Na kwanza mbona umetoa shati?
Hmm?
Eh?
Vaa shati.
Vaa shati. Hapa ndo ulihamia na huwezi niambia umehamia hapa.
Nilihamia hapa, Pastor.
Eh.
Eh.
Siku gani na tuliongea na wewe hata leo mapema na huku niambia umehamia hapa? John.
Yes.
Vile nakuonanga kijana mpole hivi na Mama Blessings anafanya nini hapa?
Hayuko.
Eh?
Hayuko hapa.
Hayuko aje na nimesikia mtu sauti kama yake hapa ndani. Nani ako hapo kwa kitanda?
Huyu ni
Eh? Ongea. John, ongea. Ni nani?
girlfriend, girlfriend wangu.
Eh? Girlfriend wako. Mbona atoki tumuone? Hebu mtoe. Toa girlfriend wako.
Toka, toka we girlfriend wewe.
Mama Blessing. So hapa ndio kwa chama uliniambia. Na hapa ndio kwa fundi. Hapa ndio kwa fundi.
Mimi nilimpea TV atutengeneze.
Eh. Ulipewa TV utengeneze.
Hebu keti pale.
Siku hizi unatengeneza TV.
Eh, mimi ndio TV.
Eh. So Mama Blessing hapa ndio kwa fundi.
Aliniambia anatengenezanga.
Kwa hivyo huku niambia unaleta kwa John kutengeneza TV na radio. Bo John hujai niambia unatengeneza TV na radio.
Ni kazi nimejifunza juzi.
Ah.
Keti hapo fala hii. Tunasema nini?
Ni kazi nimejifunza juzi.
Eh.
Eh.
Mbona hujai niambia? Na tunaongea mambo mengi sana na wewe. Kwanza ya kuhamia hapo hujaniambia. Until last week tukiongea na hujaniambia umehama hapa. Kwa hiyo pesa ulikuwa unanitisha ilikuwa ni ya kulipa nyumba na uniambii.
Nilitaka nikuje nikuambie leo.
Eh.
Eh, sasa hivi nilikuwa natoka, nilikuwa nakuja kukuambia.
Eh.
Eh.
Okay. Wapi TV? Na wapi radio?
Ndio hiyo hapo.
Mama Blessing ni
Hii ndio ile radio yangu kubwa.
Ilienda hapa redio.
Na TV yangu kubwa iko wapi ya Samsung?
Niliuza.
Ukauza.
Eh.
Na radio?
Na radio pia niliuza.
John, nauza radio yangu na TV yangu. Unajua pesa ngapi ninunua hizo vitu? Eh? Hii ilikuwa ni mpango yenu wawili. John, eh?
Haikuwa mpango yetu.
Unajua umekuwa kijana mzuri sana na sasa hivi nimekusoma sana vile umekuwa, eh? Wacha kunishika.
Wacha tuache.
Wacha kunishika.
Baba Bless, wacha.
Eh? Eh?
Samea pa.
Eh?
Wacha.
Hii ndio mambo yenu mnatengeneza kila wakati chama, sijui naenda kuona, huyu ndio rafiki yako unaendaga kuona, si ndio? John, umeuza TV yangu na radio yangu.
Eh, niliuza.
Iko wapi hiyo pesa?
Nilishatumia.
Umetumia.
Eh.
Nilikuwa niomba ni ya nini kama umetumia ya kuuza radio yangu na TV yangu? John, ongea. Kabla nikupe kofi ongea.
Nilinunua vitu za nyumba hapa ndani.
Eh.
Ndio nilihamia hapa.
Na TV yangu na radio yangu.
Eh, niliuza.
Unajua wewe kama ningekuwa na kapanga hapa ningekutoa shingo sahi. Umekuwa kijana mbaya sana siku hizi.
Usiniue.
Nimekusoma sana, umekuwa mbaya sana. Eh? Ulikuja ukiwa mzuri sasa umeharibika. Eh?
Nisamee Pastor, sitarudia tena.
Eh.
Eh.
Huyu mama unafanya na yeye nini hapa?
Alikuwa amekujia TV.
Eh.
Eh.
Kwa bedi alikuwa anafanya nini? Pastor, wacha kukua mpole kwa huyu mtu.
Wewe kwanza pale ulikuwa unafanya nini?
Wacha kuleta upole wa kanisa hapa na vitu zako zinaenda.
Ma Blessing, pale ulikuwa unafanya nini? Pale inatengenezwa ya TV.
Lazima wakupatie TV yako. Mbona unakuwa mpole hivyo Pastor?
Mimi nataka TV yangu.
Kesi yako itakuwa ngumu kama hutajitishia vitu zako.
Eh. Eh. Nataka TV yangu na radio yangu.
Bro, hii ni mwiko yako mimi nitatumia kukunyorosha nayo hii.
Otherwise utaozea ndani. Hmm? Eh?
Hii mwiko hii.
Usiniue,
Kataa kutoa utajua.
Hmm?
ndatafuta.
Utatafuta wapi?
Nitakuangalia ingine.
Mbona hukuniambia unauza? Hmm? Kati ya hizo zote yangu ndio unataka, unaona unaweza uza? Eh? John.
Yes.
Umekuwa kijana mbaya siku hizi. Eh? Vile nakuona umekuwa kijana mbaya. Eh? Nikufanyie nini? Nikuweke ndani ama tukupige saa hii?
Nitakuletea ingine.
Gani?
Nitakutafutia ingine nikuletee.
Ukitoa wapi?
Ingine.
John,
Pia yangu iko hapo mnaweza.
Umenikosea sana John wewe.
Tujakuja hapa kucheka cheka, unasikia?
Yes. Yes.
Eh?
Yes.
Tujakuja nini?
Kucheka.
Yeah?
Kucheka.
Unanielewa?
Yes.
Usione huyu ni mpole, udhani ni kila mtu mpole. TV yake iko wapi?
Niliuza sasa.
Uliuza wapi?
Niliuza kuna best yangu alikujia hapa, alikuwa na do nikampatia.
Hiyo TV ilikuwa imekuja hapa ya kazi gani?
Ilikuwa imekuja iundwe.
Yeah?
Ilikuwa imekuja kuundwa.
Wewe ulisemaje?
Nilimpea itengeneze.
Yeah?
Kwetu naifungulia majirani wasisikie.
Ilikuwa ya majirani wasisikie. Yeah?
Hapana.
So uliuza TV ya pastor?
Eh, niliuza.
Pastor, itisha vitu zako.
Nataka TV na radio yangu, John. Leo hii nataka TV na radio.
Sawa pastor.
Hakuna msamaha hapo sasa, nataka TV na radio.
Ama sio ile pastor?
Ah, sio hii. Yangu ilikuwa kubwa kubwa.
Ilikuwa Samsung.
Ilikuwa Samsung 43 inches.
Mwenye ulizia unajua ni nani?
Eh, najua.
Uliwauzia ni wa wapi?
Best yangu wanakaa huko Elgon.
Yeah?
Wanakaa Elgon.
Na mbona hukumuuzia hii? Unamuuzia yangu? Juu mimi ni pastor. Unaona uuze juu mimi nitakusamehe ukiniambia unataka nikusamehe.
Nitakuletea ingine pastor.
Ukitoa wapi?
Nitanunua nikuletee.
Wewe, John wewe.
Yes pastor.
John wewe.
Yes.
Chunga sana John wewe. Unaona kitu umenifanyia, umeniumiza sana roho. Eh? Unachukua Mama Blessing unaleta hapa, eh? Alafu unajifanya TV yangu na radio yangu mnatengeneza. Alafu mnajikuta kwa kitanda. Eh? Mnatengeneza TV kwa kitanda?
Hapana pastor.
Eh.
Eh.
Ilianzia wapi ndio mpatane hapa? Nani alianza hii tabia? Hii maneno?
Mimi nilimuita.
Wewe ndio ulimuita?
Eh.
Eh. Alafu?
Kwa nimuita achukue TV yangu arudishe huko.
Eh.
Ndio simletee shida.
Eh. Ndio ukaamua umpeleke kwa kitanda. Na unajua ni mke wangu na ni mama kanisa. Hiyo ni tabia gani John? Mama Blessing, wewe pia unakubali kwenda kwa kitanda? Pole ya nini?
Nisamehe.
Umejua vile umenikasirisha wewe?
Nisamehe tu. Naomba unisamehe.
Nimekasirika sana.
Pastor, ile kitu mimi nataka, leta simu yako kijana.
Eh.
Leta simu yako. Na lazima uongee ukweli.
Ndio hii hapa.
Nataka nikuulize John. Huyu mwanamke amekuwa akikuja huku?
Eh, amekuwa akikuja.
Hii ni mara ya ngapi ameingia kwa hii nyumba?
Ongea.
Hii ni mara ya ngapi?
Mara ya tatu saa.
Hii ni mara ya tatu.
Eh.
Akikuja huku unamfanyianga nini? Ongea John.
Kupika tu na kukunywa.
Kupika na kukunywa.
Eh.
Nini ingine? Ongea. Nini ingine?
Hakuna saa.
Kwa bedi mlikuwa mnaendea nini? Niweke anti-direct code hapo director Mpizi. Kwa bed mlikuwa mnaendea nini?
Eh.
Ongea.
Hakuna saa.
Unalalanga naye? Ako na mimba yako?
Hapana.
Nimepata kwa message ukiwa umemwambia aje?
Si nimepata umemwambia ako na mimba yako. Na amekwambia hivyo. Eh?
Yes.
Mimba ni yako ama ni ya pastor?
Hajaniambia ni ya nani.
Muulize akwambie sahi.
Sema mimba ni ya nani? Anza kuongea.
Pastor, sit down. Wacha ongee. Wacha ongee. Mimba ni ya nani?
Njoo. Njoo.
Ya?
Njoo.
Ya John.
Ni ya miezi ngapi?
Mbona unasema ni ya John na uko na bwana? Mami, mbona unasema mimba ni ya John?
Juni yake.
John, mimba ni yako ama ni ya pastor?
Yangu.
Eh?
Yangu.
Mbona unasema ni yako? Yes?
Nitataka msamaha.
Swali ni, mbona unasema mimba ni yako na unajua ako na bwana? So umekuwa ukilala na yeye ukijua ako na bwana. That's the question I'm asking. Yes? Uko na girlfriend?
Yes, niko nayo.
Girlfriend yako ni huyu?
Hapana.
Uko na bibi?
Sina.
Hii nyumba nikiangalia siwezi pata kitu ya bibi. Ama ni za huyu? Speak out.
Ni zake zingine.
You have to expose everything here that is happening.
Ni zake. Ni zake.
Za nani? Ni za huyu?
Eh.
Mpaka ile panti naona pale ni yake. Eh?
Ni yake huwa anakuja nayo.
Ile ni yako madam? Pastor. Umeweka hiyo nini kwa machine? Sasa nataka bila kupoteza wakati. Eh?
Yes sir.
Lazima ufanye nini? Utuonyeshe kwenye TV iko. Failure to that, Mr. John, utajipata kwa shida. Sikudanganyi. We don't beg when it comes to helping the people who need our support. Mimi nataka tu nikwambie, hebu piga simu uitishe hiyo TV kabla uende ndani. Naona ukienda ndani. Naona ukienda ndani John. Pastor, mwambie akupatie TV yako. Nitapigia karona utakujua hapa mpaka uipeane. Where is it? Na kule unasema mwambie akuletee TV, haikuwa yako. Ufa ndio ile.
Eh, ni iko hapo.
Ni ile ufa ile ndio ilikuwa yako pastor. Angalia vizuri.
Ufa ni hiyo, TV ndio si hiyo.
Si basi utoe ufa bwana.
Na ningependa sana alete ile hiyo TV kwanza ndio tutoe safari moja. Apige huyo mwenye ali
Kwa sababu inaweza tumika kama exhibit. Ni ukweli. Piga simu.
Kuna namba yake?
Sina namba yake.
Na sasa tutampata wapi? Mimi nataka TV.
Ako Elgon. So nitampigia kuje naye ama nitampata aniletee.
Kwa hivyo ni rafiki yako?
Eh, huwa anakuja hapa. So akikuja nitamwambia aniletee.
Pastor, unakubaliana na hiyo?
Sasa uniambie ataleta saa ngapi ama lini?
Nataka kuona hiyo TV na nijue pia mwenye umemuuzia.
Atakuja kesho. Alikuwa ameniambia atakuja kesho.
So utamwambia kuje nayo?
Eh, atakuja nayo, nitamwambia.
Kesho saa ngapi?
Kesho saa 7, saa 6 atakuwa hapa.
Sasa tufanyaje mkubwa?
Nataka kwanza tusanitize hii simu yake. Tujue apart from hiyo ni nini ingine wamekuwa wakifanya na huyu. Ndio pia tuweze kujua vile anasema atuonyeshe mpaka hiyo M-Pesa statement ya kuonyeshana ni kweli aliuza. Isikuwa ameificha pahali pengine ama ameambiwa na huyu afiche. Umenielewa?
Kabisa.
Na kama aliuza basi lazima tutafute the buyer. Na huyu sioni kama ataenda nyumbani ama atalala nyumbani. Lazima ataenda ndani. Umenishika?
Nakushika. Ndio ajue tuko serious.
Lazima aende ndani. Ndio hao watu hawatoki.
Watoke.
Failure to that.
Hapana mkubwa, nitaleta hiyo TV kesho.
Ilete sahi.
Sasa siwezi mpata kesho.
We need it right now. Simu imemalizika.
Sawa.
Simu imemalizika, nipatie.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.